Mimi ni Amos Muze na ripoti kutokea katika ukumbi wa shule ya sekondari ya Bukoba hapa manispaa ya Bukoba. Na hapa tumekutana na shirika lisilo la kiserikali linaitwa Standing Voice, ambao wao wamefika hapa kwa ajili ya kutoa huduma ya kibinadamu kwa watu wenye ualbino. Inaendeshwa kliniki ya macho hapa, lakini pia vinatolewa vifaa saidizi ambavyo vinaweza kuwasaidia watu wenye ualbino katika mahitaji yao mbalimbali, hususan yale yanayohusiana na uoni. Na tuko hapa na kiongozi, na yeye atazungumza kinaga ubaga kuhusiana na huduma hii ya kliniki ambao wameileta hapa katika manispaa ya Bukoba, na inahudumia watu wa maeneo yapi, lakini pia na shughuli nyingine ambazo zinaambatana na huduma hiyo ya kibinadamu ambayo imeletwa katika manispaa ya Bukoba kwa ajili ya watu wenye ualbino. Mimi ni Amos Muze.
Kwa majina naitwa Crispin Mabwenga, ni meneja wa masuala ya ustawi. Ninafanya kazi na shirika linaitwa Standing Voice Tanzania. Standing Voice ni NGO ya kimataifa ambayo tunajishughulisha na masuala ya haki za binadamu, hasa tukiwa tumemkusudia kuwa mtu mwenye ualbino. Na tuna program zetu kubwa mbili. Moja ni program ya kuzuia na kupambana na saratani ya ngozi kwa watu wenye ualbino nchini. Lakini program ya pili ni program ya kuongeza uoni kwa watu wenye ualbino, kwa sababu wanapata changamoto kwa kweli ya uoni, na ndio hasa imetuleta katika mkoa wa Kagera katika siku tatu kuanzia leo Jumanne, Jumatano na Alhamisi. Kinachoendelea katika ukumbi huu wa Bukoba Sekondari ni kliniki ya uoni hafifu kwa watu wenye ualbino, na tuko na madaktari wa macho, madaktari wa uoni hafifu ambao tuko nao hapa leo kwa siku hizi tatu, na tutakuwa tukiwaona watu wenye ualbino kutoka wilaya zote za mkoa wa Kagera, lakini na wanafunzi ambao wako kwenye shule zetu hapa mkoani Kagera, wale ambao wana ualbino. Kwa hivyo wanachofanya ni kuwapima uoni watu wenye ualbino, na wale ambao wanakuwa wanahitaji msaada wa ziada ili kuboresha uoni wao wanapata huduma ya miwani. Kwa hivyo wanachunguzwa macho, wanapimwa, na wanapoona kwamba wanahitaji miwani, basi madaktari wanampa kila mmoja miwani kwa kadri ya uhitaji wake. Na sio hivyo tu, baada ya hapo pia, baada ya miwani tutatoa pia miwani ya jua ya iko pale pia watapata, lakini pia kwa wale ambao ni wanafunzi watapata pia darubini ndogo zile ambazo zinawasaidia katika kukuza maandishi, kwa sababu wanapokuwa darasani changamoto kubwa pia, sababu wana tatizo la uoni hafifu linalotokana na hali waliokuwepo nayo ya ualbino. Kwa hivyo wanahitaji vifaa saidizi ili kuboresha uoni wao na waweze kuwa na mchango mzuri pengine wanapokuwa darasani. Wataalamu wetu kwa maana madaktari wa macho tuliokuwa nao, programu yetu kwanza hii tunaitekeleza kwa ushirikiano wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini kwa kushirikiana pia na chama cha watu wenye ualbino nchini. Na madaktari tunaotumia ni madaktari wanaofanya kazi kwenye hospitali za serikali. Kuna daktari mmoja anatoka Arusha, yuko daktari anatoka kule Dar es Salaam. Tuko na madaktari wawili kutoka Dar es Salaam. Kwa hivyo ni madaktari ambao wameajiliwa kwenye hospitali za serikali. Kwa hivyo ni mchango pia wa serikali kuwaruhusu. Sasa hivi wangetakiwa kuwa kwenye vituo vyao vya kazi wakiendelea na majukumu yao ya kawaida, lakini wako hapa kama mchango pia wa serikali kuhakikisha kwamba tunatoa huduma hii inayohitajika sana kwa wenzetu wenye ualbino. Utaratibu unaotumika kuwapata watu wenye ualbino, kama nilivyosema mwanzo, tunashirikiana chama cha watu wenye ualbino Tanzania. Na chama cha watu wenye ualbino kina uongozi wake kila mkoa na katika kila wilaya. Kwa hivyo kila wilaya ina viongozi wa chama cha watu wenye ualbino na kila mkoa una uongozi wa watu wenye ualbino. Kwa hivyo kabla tunapokuwa tumeweka mipango ya kuwa na hizi clinic, tunakuwa na muda wa mapema kufanya mawasiliano na hawa viongozi wa chama cha watu wenye ualbino, maana wao ndio wana watu chini. Lakini pia tunashirikiana na maafisa ustawi wa jamii, lakini na waratibu pia wa macho ambao wanafanya kazi kwa karibu na chama cha watu wenye ualbino. Kwa hivyo wanatusaidia kwa kiasi kikubwa kuhakikisha kwamba wanawafikishia taarifa na watu wanaweza wakatokea kwa kadri tunapokuwa tumepanga ratiba zetu. Hiyo namba moja. Namba mbili, tuna namba yetu pia maalum ambayo iko wazi na inafikiwa na watu mbalimbali, na wao wanaifahamu.
Maana ni namba ambayo wanaifahamu. Kwa hivyo ikiwa mtu anajua tu ya kwamba labda pengine kuna program fulani inafanyika katika eneo lao, anaweza kutupigia ili kuweza kuconfirm siku na wapi. Kwa hivyo hiyo peke yake pia ina, lakini pia huwa tunatuma message ya huwa tunawatumia kwa sababu wanapokuja hapa tunachokifanya wanaandikishwa, kuna dawati letu pale la kuandikishwa, na mtu akishaandikishwa pale mahala anakuja kwenye viti vile pale kusubiri kwenda kuonwa na daktari, na akishatoka kwa daktari anaenda kwa ajili ya kupata vifaa vile ambavyo tuko navyo. Kwa hivyo anapokuwa anaandikishwa pale, moja ya taarifa tunazochukua ni pamoja pia na namba yake ya simu, majina na nini, lakini na namba yake ya simu, na hiyo namba sisi tunaweza kuzipata zile namba kwenye mfumo wetu na kuzitumia jumbe mbalimbali za kualika kwenye kliniki watu wanaotoka eneo fulani kwa kadri ya ratiba zetu. Kwa leo kwa sababu ndo tumeanza hapa, naomba labda nitumie pia nafasi hii kwa sababu ni vyombo vya habari kuwafikishia pia taarifa kwa wale ambao wanaweza wasio wamepata taarifa kwa sababu moja ama nyingine. Leo tunawapata watu wenye albino kutoka Muleba, kutoka Biharamulo, kutoka Mgeza, ile shule ya Mgeza pamoja na Rugambwa sekondari, wako wanafunzi. Kwa hivyo leo ni ratiba, ni siku yao, tutawahudumia. Lakini kesho siku ya Jumatano tutakuwa na watu kutoka Ngara, kutoka Misenyi, kutoka Bukoba mjini na Bukoba vijijini. Lakini siku ya Alhamisi ambayo ndio siku ya mwisho tutakuwa na watu kutoka Karagwe, kutoka Kyerwa na kule Kitengule. Kwa hivyo wanafahamu kila mmoja kwa tarehe yake. Tunakusudia kuwapata kwa wingi kwa kadri inavyowezekana, maana huduma hizi tunafanya kliniki za macho ni tofauti kidogo na zile kliniki za ngozi ambazo tunafanya. Kliniki ya macho tunafanya mara moja wakati mwingine kwa mwaka, na pale inapokuwa na uwezekano walau hata mara mbili. Lakini katika kipindi hiki cha nusu ya pili ya mwaka huu, kwa maana kutoka Juni mpaka Disemba, tumekuwa na kliniki hii mara moja kwa maana ya mkoa huu. Hii ni kliniki ya kwanza. Yes, kwa hivyo mtu kama akikosa ratiba hii maana yake mpaka mwakani tena kwa kadri ambavyo tutazipanga. Kwa hivyo tunatamani kila mmoja yule anayepata nafasi aweze kufika, maana huduma tunazozitoa ni bila malipo. Ni huduma za bure ambazo watu tungetamani waje waweze kunufaika nazo, kwa sababu kwa kweli zipo kwa ajili ya wao. Yes, kwa maeneo yote, kwa maana ya mkoa mzima wa Kagera, center ni hapa. Kwa hivyo watu wanakuja, na katika program hii watu wanaweza, kwa watu wanaotoka mbali sana. Kuna watu wanatoka mbali na tumefikiria pia kuwawezesha kuja. Kama ni nauli, basi mtu asishindwe kuja kwa sababu alikosa nauli. Tunaweza tukawapa ili tu kuhakikisha kwamba hakuna mtu anayekosa huduma hii iliyokuwa muhimu. Na tukishatoka hapa tutakwenda mkoa wa Kagera. Na, yes, Kagera pia, no, namaanisha Geita. Yes, tukitoka Kagera tutaenda Geita ambako pia tutakuwepo pale kwa takriban pia siku tatu. Tunakusudia pia kuwahudumia watu wote wa mkoa ule wote wa Geita. Yeah. Asante, tunapenda pia kwa kweli kutoa shukrani zetu kwa vyombo vya habari namna hii. Kundi hili ni kundi ambalo kama ambavyo tunafahamu lina changamoto nyingi sana, na siku za karibuni tumesikia hata matishio ya mambo ya mauaji, jambo ambalo sio zuri, na tunapongeza jitihada ambazo zinachukuliwa na serikali yetu kuhakikisha kwamba wanalindwa, na tungetamani kuona kila mmoja kwenye jamii yetu anaweza kuchukua jukumu la ulinzi wa wenzetu, kwa sababu leo wewe kutokuwa na mtu mwenye albino kwenye familia haimaanishi kwamba ataendelea kutokuwepo. Tuko na watu wenye albino, na hii ni hali ya kurithi ambayo ili mtoto mwenye albino atokee, anatakiwa kuwa amerithi vinasaba vya ualbino kutoka kwa wazazi wote wawili. Na kumekuwa na jambo la sintofahamu, watu hawafahamu vizuri ualbino unatokeaje. Sasa kwa sababu hawajui, imeleta pia changamoto hasa kwa kina baba. Wamekuwa wakitelekeza wanawake wale wanaozaa watoto wenye albino, na wakati mwingine wamewatelekeza kina wale watoto wanaozaliwa. Kwa hivyo malezi kwa mtoto mwenye albino yamebaki kwa mama, jambo ambalo sio sawa sawa. Kama mtoto, kama ilivyokuwa watoto wengine wasiokuwa na albino, tunatamani wakalelewe na wazazi wote wawili, wakafurahie malezi ya pande zote kwa wazazi. Yes, kwa hivyo tunatamani jamii ifahamu, kwa sababu hili ni suala la kibiolojia. Yes, ni suala la kibiolojia wala sio uchawi, na ualbino hauambukizi. Yeah, kwa hivyo watu wajue pale mtoto amezaliwa mwenye albino tuweze kumlea, tumtunze vizuri, elimu tumpe, ili tuje tuwaepushe na madhara ambayo yanatokana na jua pale ambapo tutashindwa kuwatengenezea mazingira mazuri, na kwa hivyo wakajikuta Wanafanya kazi za juani kwa muda mrefu na ambazo ni riski sana kwa afya yao, na imesababisha sana kwa kweli kupata maradhi ya saratani ya ngozi ambayo imefanya watu wenye albino waweze kupoteza maisha mapema. Lakini ikiwa watazingatia elimu tunayoitoa na wakahudhuria hizi huduma tunazozitoa, itawasaidia kutunza afya na kuishi maisha marefu.
Sisi tunakushukuru sana kwa wito mzuri huu ambao umeutoa kwa umma na tunawatakia majukumu mema na programu njema.
Naam. Asanteni sana, kila la heri.
Asante sana. Asante sana.
Yeah.